Karibu sana ndugu, na hii ni Agalus Online TV. Tunachokifahamu sisi tunashirikishana na wewe kuhusiana na kilimo na ufugaji. Leo tuna tukaangalia ugonjwa huu hapa ambao kwa kuku sio mara nyingi sana kutokea, lakini huwa unatokea na ni vizuri zaidi wewe kama mfugaji ukaufahamu. Ugonjwa huu unasababishwa na nini na tiba yake ni nini, au ufanye vitu gani kumsaidia kuku ambaye amepata changamoto kama hii, ili siku moja ukitokea kwenye banda lako basi uweze kumsaidia kuku wako. Kitaalam unaitwa bumblefoot.
Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? Agalus TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante.
Kuku anavimba miguu hasa maeneo ya kwenye unyayo, kunakuwa na uvimbe kama jipu hivi, yanakuwa yanatokea maeneo ya kwenye unyayo kama hivi. Ukiangalia huyo kuku unaona hapo, hiyo ndo bumblefoot ndugu yetu. Sasa matatizo kama haya huwa yanasababishwa na bakteria, na moja ya aina ya bakteria ambao wanasababisha magonjwa kama haya ni wanaitwa kama Staphylococcus. Wadudu hawa au bakteria jamii hii wanachokifanya wao huwa wanakuwepo kwenye ngozi ya kuku, lakini wakipata jeraha au eneo ambalo lipo wazi kwenye mwili wa kuku, hasa maeneo ya kwenye unyayo, basi wadudu hao wanaweza wakaingia kwenye mwili wa kuku kupitia tu hapo kwenye huo unyayo wa kuku. Ndugu yetu, kuku anaweza akapata magonjwa kama haya au maambukizi haya endapo tu kama kinga ya mwili wake ya utakuwa yani itakuwa imeshuka. Lakini kuna magonjwa ambayo yanaweza kapelekea vile vile kuku kuweza kupoteza kinga, magonjwa kama hasa ya virusi. Na mara nyingi huwa kuku mwenye anaweza kushambuliwa magonjwa kama haya, huwa ukimchunguza zaidi huwa anakuwa na maambukizi kama magonjwa kama ya ndui, huwa anapelekea kinga kushuka, lakini hata magonjwa kama ya kideri au magonjwa kama ya gumboro, magonjwa yote haya hupelekea kinga ya mwili wa kuku kushuka. Sasa ndugu yetu, kama tulivyosema hapo, kukiwa kuna jeraha aina yoyote ile au kukiwa kuna mchubuko aina yoyote ile hasa kwenye miguu ya kuku, basi wadudu hao wanapita kwenye hilo hilo kupitia hilo hilo jeraha au uwazi, basi huwa wanaingia na wanatengeneza kitu kama uvimbe hivi, na ndani ya humo kuna kuwa kitu kama kigumu hivi ukibinya, lakini kuna kuwepo na dalili hata ya usaha kama ugonjwa wako umeweza kumshambulia sana sana huyo kuku. Kwa hiyo wewe kama mfugaji unachotaka kukifahamu ni kwamba kujua dalili za kuku mwenye hiyo bumblefoot. Dalili zake zipo wazi kabisa sababu zinaonekana. Lakini dalili za awali kabisa ambazo unaweza kuziona kwa kuku wako ni mbali na kuvimba huo mguu, lakini kuna kuwepo na hali fulani ambayo kuku anaweza akawa nayo, hali ya joto hasa hasa maeneo kwenye miguu, hasa maeneo kwenye nyayo. Lakini kuku anakuwa anaweza akasimama kwa mguu mmoja, ana tabia ya kusimamia, anasimama kwa kutumia mguu mmoja. Lakini dalili nyingine unaweza ukaiona kuku atashindwa kutembea vizuri. Kwa hiyo utakapoona kuku wako anainua mguu mmoja, anasimamia mguu mmoja, ni vizuri ukamchunguza zaidi. Lakini utamchukua kuku, utageuza maeneo kwenye nyayo, utaona kuna vitu kama cheusi hivi, kama baka hivi au doa leusi ambalo lenyewe linakuwa na ngozi ngumu sana, ambayo unaweza kugundua kabisa kwamba hii ni dalili mojawapo ya hiyo bumblefoot ambayo inaenda kumshambulia kuku wako. Leo tuende tukaone pia namna gani ya kuweza kutibia sasa ugonjwa kama huo endapo kama umpata kuku wako. Ndugu yetu, kama kuweza kumhudumia kuku ambaye amepata changamoto kama hii au jinsi ya kuweza kumtibia kuku mwenye changamoto kama hii. Kama wewe ni mara ya kwanza kutibia kuku kama huyu na unaweza kama una hofu, basi ni vizuri zaidi ukamwalika mtaalamu au ukamuita mtaalamu wa mifugo aliye karibu na wewe, basi akakusaidia. Lakini sisi tutakupa tu mwanga ambao unaweza kumsaidia kuku wako. Cha kufanya, lazima uwe na maji ambayo maji hayo yenye uvuguvugu, ambayo maji hayo utaweza kuweka chumvi ndani yake, chumvi kidogo, lakini kuna chumvi fulani inaitwa Epsom salt. Kama utakuwa huna hiyo, ukienda kwenye maduka utayapata kwenye maduka ya mifugo, lakini kama huna basi tumia hata chumvi ya kawaida, tuweka tu kwenye maji kidogo, yanakuwa ya uvuguvugu. Lakini unaweza ukapata majani kama majani ya mnyonyo. Tushaelezeaga faida ya majani ya mnyonyo, mojawapo kwa ajili ya kusaidia kuondoa uvimbe. Kwa hiyo majani yale pale ukiyapata, unakuwa na hayo maji yenye uvuguvugu. Lakini ndugu yetu, wadudu hawa huwa wanaambukiza vile vile hata kwa binadamu. Kwa hiyo na wanaweza kusababisha matatizo hata ya ngozi kwa binadamu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi unapotoa huduma hii kwa kuku wako, basi kumbuka kuvaa gloves au ukafunika ile mikono kwa ajili ya kujikinga na wadudu hao wasije kaingia kwenye ngozi yako pia. Kwa hiyo huu ni ushauri ambao tunashauriwa na wataalamu tuweze kuzingatia pia. Sasa unachotakiwa kufanya, unatakiwa uweze kuchukua huyu kuku na unachukua hii miguu yake na unasafisha hii miguu kwa kuloweka kwenye maji kwa muda kama dakika 10 hivi, maji yawe yenye uvuguvugu. Maji yenye uvuguvugu yatasaidia maji, yani ngozi iwe laini, lakini maji yenye uvuguvugu pia ile chumvi itasaidia vile kwa ajili ya kupita kwenye hilo jeraha. Kwa hiyo unapokuja kusafisha itakuwa ni rahisi zaidi kwa ajili ya kutoa huo uchafu. Lakini kitu cha pili unachokifanya ni kwamba utachukua ile eneo lenye jeraha na utakuwa na unaweza ukasugua kwa kutumia hata vidole, kwa sababu utakuwa umeshavaa gloves. Kwa hiyo unaweza ukasugua hilo eneo kwa kusafisha. Lakini kama unaweza ukawa na kitu chochote kile, hata kama kipande cha kijiti au una kitu ambacho chenye kidogo ambacho unaweza kukusaidia kwa ajili ya kusugua ile eneo ambalo limekuwa na hiyo changamoto nyeusi. Kwa unatakiwa usugue hapo kuhakikisha unatoa huo weusi wote ambao upo kwenye hilo baka au baka linaonekana hapo. Kwa hiyo utasugua na kuna kuwepo na kama kuku ameshambuliwa sana, kunaweza kutokea hata usaha kama kidonda hivi kinaweza katokea kwenye hilo eneo. Kwa hiyo itategemea na maambukizi hapo kiasi gani. Kwa hiyo utasugua hilo eneo, lakini kama kutakuwa na uchafu aina yote basi utaweza kuutoa. Na vile vile unaweza ukatumia yale majani ya mnyonyo tulisema. Kumbuka yale maji yalikuwa na uvuguvugu, kwa hiyo utatumia kwa ajili ya kukanda ile eneo utakanda ile eneo ambalo linakuwepo na maambukizi zaidi, hasa eneo lilovimba. Utatakiwa kuweza kuwa na dawa ya vidonda. Zipo dawa zinauzwa kwa ajili ya vidonda, kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo dawa, unaweza ukapaka, na zipo tiba hata ya asili. Katika somo linalofuata tutaenda kuangalia namna gani ya kuweza kutumia tiba mbalimbali za asili. Unachanganya mchanganyiko upi na upi na upi kwa ajili ya kupaka kwenye kidonda. Lakini hiyo itakuwa video katika somo linalofuata. Lakini kwa leo twende tukaangalie tu hapo. Kwa hiyo utakuwa na hiyo dawa kwa ajili ya vidonda, unaweza ukapaka kwenye ile eneo lenye jeraha, na vile vile kama utakuwepo na hata plasta au kitambaa unaweza ukamfunga huyo kuku. Na kumbuka basi, baada ya huduma hii unatakiwa uweze kumtenga kidogo kwa muda, kwa sababu atakuwepo na hiko kidonda au na hayo majeraha, basi unaweza ukamtenga kwa muda. Lakini vile vile ukiwa na kwenye maji unaweza kumchanganyia na antibiotiki kwa ajili ya kupunguza maumivu, kwa ajili ya kumsaidia kuku aweze kupona. Ndugu yetu, zoezi utalifanya kwa kila siku mara moja mfululizo kwa muda wa siku 3. Na ndugu yetu, ili zoezi utalifanya kila siku mara moja, angalau uweze kumkanda wewe kuku kwa kutumia maji hayo. Lakini utafanya kwa muda hata siku 3, ya utaangalia hali yake itaendeleaje. Lakini tunaamini kabisa ndani ya hizo siku 3 basi kuku ataweza kupungua huo uvimbe na hilo jeraha litaweza kuondoka kwa kiasi kikubwa sana. Sasa unaweza ukawa unajiuliza huyu kuku sasa haya majeraha anayapataje pataje? Kwenye maeneo ya kupita kwa kuku, hasa kwa mfano kuku wale wanaofugwa maeneo yenye wavu au yenye nyaya, mara nyingi nyaya zile zinaweza kutengeneza nyufa au zinaweza kutengeneza kama vile kujikata kwa kuku. Anaweza wadudu wao wanaweza wakapita kwenye unyayo. Lakini vile vile kwenye mbali na hiyo na banda lile ambalo unatumia wavu au nyaya, lakini unaweza vile vile hata kwenye malanda, kwa mfano malanda haya tunaweka chini au matandiko, hasa hasa matandiko ya mbao, mara nyingi vile vimti vile vinaweza vikamtoboa kuku kwenye miguu. Kwa hiyo kuku hata kama akiwa anapita mle anaweza kawa anakatengenezeka na jeraha kadogo, kwa sababu hao kumbuka ni wadudu na ni jamii ya bakteria, ni wadogo sana. Kwa hiyo wenyewe ukipata nyufa kidogo tu basi, au ukipata jeraha kidogo tu, wadudu hao ni rahisi kupita na wanaweza kuleta matatizo kama haya. Ndugu yetu, kwa leo tunaomba tuishie hapa, lakini kama haujaelewa chochote ile kuhusiana na somo hili, basi unaruhusiwa kucomment hapo swali lako na sisi tutakusaidia. Na katika somo linalofuata tunakuangalia namna gani ya kuweza kumtibia kuku mwenye majeraha kama haya kwa kutumia tiba asili. Unaweza ukatumia nini na nini katika kumsaidia kuku wako. Lakini kumbuka, kama wewe ni mara kwa kwanza kumhudumia kuku namna hii, basi ni vizuri zaidi kama hutaweza, basi ukamuita mtaalamu kwa siku ya kwanza akaweza kukusaidia jinsi gani ya kumweza kumhudumia kuku kama huyo. Tukutakia kila la heri katika shughuli zako za kilimo na ufugaji.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako.
Hadi wakati mwingine, bye bye.
Bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.